3, 2023, na hapa ni ndani ya jiji la Arusha. Ni siku maalum kabisa duniani ya uhifadhi wa wanyamapori, na miongoni mwa taasisi ambazo zimekuwa na eneo kubwa na jukumu adhimu kwa niaba ya Watanzania wengine la kuangalia uhifadhi na usalama wa rasilimali hii muhimu kabisa ya wanyamapori katika ardhi ya Tanzania ni Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania, TANAPA. William Mwakilema ni kamishna wa hifadhi au kiongozi wa juu kabisa wa taasisi hii nyeti katika ardhi ya Tanzania.
Wanyamapori hawana mipaka. Mipaka iliyoko ya hifadhi zote ni ya kutengenezwa na binadamu na imeandikwa kwenye makaratasi, lakini mnyama hajui mipaka. Kwa hiyo hata sasa hivi hili sasa limekuwa ni la msingi sana kuwa na mahusiano na jamii kupitia uhifadhi, hasa hii siku ya uhifadhi wa wanyamapori, kwamba wanyama wanapotoka nje, tukiwa na mahusiano mazuri na wananchi, wanyama wanakuwa salama ili kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Lakini pia tunatoa na mafunzo ya wananchi waweze pia kujikinga na shughuli zingine za wanyama wengine ambao ni wakali na wengine wanaweza kuleta madhara kwa mifugo yao, madhara kwa maisha ya watu. Kwa hiyo sisi taasisi za uhifadhi zote huwa pia tunakuwa karibu, tunapata wito kuhakikisha kwamba wanyama wanakuwa salama, lakini zaidi jamii inayozunguka binadamu wanakuwa salama.
Wananchi wanawaelewa mnapoleta hii concept ya kuhifadhi kwa pamoja?
Wananchi ni waelewa sana. Huenda wanaweza kuwa hata na uelewa mwingine ambao sisi wahifadhi hatuna. Kwa hiyo na sisi pia tuko wazi, huwa tunajifunza kwao vitu vingine ambavyo mbinu wanazozifanya kwa ajili ya kuzuia majanga ambayo angeyapata wao na hasa kwa upande wa wanyamapori.
Na wanahabari je, wana nafasi gani katika uhifadhi huu wa pamoja?
Wanahabari, nikianzia na wewe pamoja na wanahabari wengine nchini Tanzania, kwa kweli niendelee kuwaomba tuendelee kuunga mkono. Hata sisi tukifanya kazi nzuri namna gani, isipochukuliwa na waandishi wa habari kwenda kuipeleka kwa jamii, kuipeleka kwenye vyombo mbalimbali na mitandao ya kijamii, Watanzania wenzetu hawatafahamu hizi kazi nzuri tunazozifanya. Kwa hiyo nipende kuwapongeza sana, nikianza na wewe ambaye muda mwingi unakuwa mstari wa mbele hata kwenye maeneo mengine ambayo wewe hujaenda kusomea kama tulivyosomea sisi, lakini unajitahidi. Nikupongeze sana na waandishi wa habari wengine wote.
Wapo wengine ambao bado wanafikiria fikiria kufanya uhalifu dhidi ya rasilimali hizi za wanyamapori, hususan wanapotoka kwenye maeneo haya yaliyohifadhiwa, unawatumia message gani?
Sisi kwa umoja wetu ni wachache, wananchi ni wengi. Kwa hiyo nao wawe jicho, wawe sehemu ya kuimarisha juhudi za serikali ya Tanzania katika kuhifadhi rasilimali hizi, na pale wanapoona watu wengine ambao wana nia ovu wasisite kuendelea kutoa taarifa kwa vyombo vya jeshi la uhifadhi ili tuweze kuchukua hatua.
Mashirikiano na uhifadhi wa pamoja wa wanyamapori katika ardhi ya Tanzania na kokote walipo katika uso wa dunia ndio kauli mbiu ya siku hii maalumu kabisa ya wanyamapori duniani. Na hiki ndicho anachohitimisha nacho Kamishna wa Uhifadhi, Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA, William Mwakilema. Lakini mwananchi mmoja mmoja akitajwa kuwa na nafasi kubwa katika jukumu hili adhimu.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.